Mwaka 2015 wakati nataka ubunge, lakini na mwaka 2020 niliacha kabisa. Hiyo uliokuwa unasema kuamua kuacha kwenye milioni unayopokea, alafu unakokwenda hukujui, hatari sana. Lazima uamue, na wakati ni sasa. Sawa jamani, makofi kwenye hilo. Yani ukisikia kuna sauti inakwambia fanya, usiache kuthubutu, thubutu kufanya, ndio itakuwa safari yako hiyo. Panga ni kuchagua. Niwaambie, msiogope, msiogope vyeti vya mtu. Akuja hapa kaka yangu amesema yeye ni wa darasa la tatu, wengi mlifikiri la saba, wenzangu nao Dodoma kule kina Msukuma na kadhalika, na wanajitanabaisha wazi kwamba matajiri walio bungeni ni mwisho darasa la saba. Wazi, hawaoni aibu kusema na kuwacheka ambao ni maprofesa na vyeti vingi kama vya kwetu vya masters vya nini, na havina faida sana. Niwaambie ukweli, unapoongeza vyeti vingi ndio unapoongeza umaskini. Mpo? Yaani unapoongeza vyeti ndivyo unavyoongeza uoga na ndivyo unavyouleta umaskini mkononi kwako. Elimu tunayosoma ni kwa ajili ya kujitambua tu. Ukishajitambua, ukiwa wewe ni daktari kafanya ujasiriamali. Wewe ukiwa ni una fani nyingine ili achana na wewe daktari, uhasibu na kadhalika, beba knowledge au elimu iliyokuwa kichwani kwako, kafanye jambo unalolipenda, utafanya vizuri sana.